Pamoja na idara ya ubunifu wa hospitali za Royal Polyclinic kwa Dar es Salaam na Zanzibar. Leo hii tuna furaha kubwa kutangaza kuwa tunaingia mkataba na Ibra Class, mkataba wa mwaka mmoja wa matibabu, matibabu ambayo atahudumiwa yeye pamoja na familia yake kwa maana ya watoto pamoja na mkewe. Lakini si hivyo tu, Ibra Class katika mapambano yake yote ataambatana na madaktari kutoka Royal Polyclinic kwa ajili ya kuangalia swala lake la kiafya. Lakini before fight yoyote ambayo Ibra atakuwa anapanda ulingoni, tutakuwa tunaangalia ule mlingano wake wa kiafya wa mwili wake, mazoezi yake yote, lakini pia swala lake zima la lishe. Tunaye dokta wa lishe hapa, atazungumza kwa upande wake wa kitabibu kuhusiana na mpango ambao anampangia Ibra kuhusiana na lishe yake ili kumfanya Ibra kuwa more than a professional fighter. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo tunalo leo Royal Polyclinic, na sasa ni mpe nafasi dokta wa lishe ili azungumzie kwa upande wake wa kitabibu ama afya, lipoje hili kuhusiana na hili.
Asalamu alaykum. Msifu Yesu Kristo. Napenda kumshukuru Mungu yote kwa yote. Na vile pia napenda kufurahi kushukuru kwamba Royal Polyclinic nimeingia nao mkataba, nitakuwa balozi wao wa afya. Ninachosema kwamba nimejipanga vizuri, na vile kwamba pia ilisio napenda kuwashukuru wote mabondia zangu na michezo wote kuwa hata kwa mwaka wajitahidi kupima afya zao mara mbili, hata mara mbili kwa mwaka, inakuwa ni vizuri. Na vile pia kwamba Royal Clinic pia wamenipa dokta ambaye sasa hivi nitakuwa napigana, nikienda ulingoni kupigana lazima nitakuwa na dokta wangu ambaye atakuwa ananiangalia afya yangu na kila kitu, lishe na pamoja na kinywa. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri. Na vile pia Royal Clinic napenda kuwashukuru sana kwa sababu hii kitu kuangalia katika wana michezo wengi ambao walipo Tanzania, yani hawana dokta. Ushaingia ulingoni, unaingia unapigana, ukitoka hapo hujui umeathirika vipi kichwa chako, hujui umeumia vipi, mwisho wa siku unaondoka nyumbani bila kujua. Lakini sasa hivi taratibu zilizopangiwa sasa hivi kupitia Royal Clinic kwamba nikishatoka kwenye fight au kabla sijaenda kwenye fight, kama sasa hivi nishacheki afya, nishamaliza kila kitu, kishabaki tu kwenda kufanya kazi nzuri, kwa sababu unaondoka hapa na hakikisha kabisa mwili wangu uko vizuri, afya niko vizuri. Na chengine kwamba kabla ya fight, nikishatoka kwenye fight tena lazima nitakuja tena kuona Royal Clinic kwamba niangalie tena mwili wangu unaenda vipi. Na vile vile pia kwamba nawaambia Watanzania kwamba kwa ujumla kwamba vile kwamba nimepewa kwamba mkataba wa mwaka ambao nitachekiwa mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo ili swala kwa Royal Clinic nashukuru sana kwa kuniona Ibrahim Class nafaa kuwa balozi wa afya katika hospitali ya Royal Clinic. Kwa hiyo na fight ya tarehe 27 ya imekuja wakati sahihi kwamba nitakuwepo Tanga ndani ya Mkwakwani napigana na Malawi. Kwa hiyo nasema kwamba ndugu wa Tanzania, wana michezo wote wa Tanzania, kwamba tubadilike katika kimchezo kama ulivyosikia daktari wangu, daktari wa lishe. Yani sasa hivi naingia kivingine, Ibra Class sio Ibra Class alikuwa anaingia zamani, labda mnamjua. Sasa hivi nitaingia vizuri, na kama kuna tatizo lolote daktari wangu yuko lazima kumwambia bwana fight usicheze. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri, nimejipanga full package. Sasa hivi nitakuwa napigwa mtu huko tuna enjoy yani. Yaani napigwa nampiga mtu huko na enjoy na mashabiki zangu huko wanafurahi. Bwana unaambiwa sote hakuna kufurahi bila kucheka. Lazima mcheke ndio mfurahi. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Nashukuru sana ndugu waandishi, tuko pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunionyesha njia ambayo sahihi katika michezo yangu. Asanteni sana. Pia napenda kushukuru sana Royal Clinic, Royal Polyclinic. Tuko pamoja, muendelee hivyo hivyo na kwa mabondia wengine na michezo wengine, na sio kwamba michezo ya ngumi tu peke yake, hapana, michezo yote lazima uwe una dokta wa chakula na afya na kinywa vile vile, kwa kila kitu kiende sawa. Tuweze kupigana, unakurupuka ndio kupigana tu lingoni bila yani wewe kufanya michezo ujue umeasika, ujue umefanya hivyo, ufanya hivi, hapana. Hiyo ni nzuri. Kwa hiyo tujaribu kuiga mfano wangu wa Tanzania na wana michezo wote. Tuko pamoja. Kwa riziki maisha, kwa sababu anakuwa anafanya kitu bila uhakika. Unajua kila kitu lazima ufanye kitu na uhakika. Unaingia ulingoni Kupima afya yako vizuri, unatoka ulingoni unakuja kupima afya yako vizuri, unakuwa unaishi vizuri, kwa sababu ukishakuwa labda na damage kwenye kichwa au mwilini popote, unakuwa na kitu ambacho kinakusumbua bila kujua, mwisho siku kinakuwa kikubwa, alafu unashindwa kuja kufanya nini kukitatua. Kwa hiyo inakuwa hata siku ukitaka kwenda kutibiwa kishaanza kujulikana, maana yake tatizo lishakuwa kubwa. Kwa hiyo bora ujue na tatizo lako mapema, ukiwa na dokta unajua tatizo lako mapema, afu unalitibia mapema linaisha.
Kwa tarehe 27 kupata wataalamu binafsi inakuweka kwenye mazingira rafiki zaidi ya kuweza kufanya vyema pale tarehe 27 huko ni Tanga.
Yaani hata hivyo nimefurahi, yani nimezidi kuupenda mchezo wa boxing zaidi kwa sababu nakuwa naenda kiuhakika. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba nikiwa na tatizo lolote daktari wangu ataniambia usiende kucheza. Kwa hiyo kama nitakuwa niko fiti anakuambia bwana uko fiti, tukapambane. Na vile vile bila kusema kwamba yani kila ulingoni, kila nikipanda ulingoni.